Mimina roho wake ndani yangu, maisha yangu hayakuwa kawaida.
Oh yes.
Anaposema anataka kuongoze, omba kwa imani.
Oh yes.
Usiniangalie mimi.
Come on.
Mimi nishajua kusudi la Mungu kwenye maisha yangu.
Ndio.
Na leo Yesu anafanya na wewe ujue kusudi la Mungu.
Oh yes.
Omba akuombee kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Akikuombea utapata majibu. Mchungaji akasema, wako wengine wanasema nimemfuata nabii, mbona sihudumiwi? Roho mwenyewe leo atashuka, atakujaza, atakufurisha, utaweza kuomba.
Oh yes. Oh yes.
Sema kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo, Roho Mtakatifu, niko hapa, unaujua udhaifu wangu, niombee Bwana kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Kwa jina la Yesu. Asubuhi ya leo, Roho Mtakatifu, niko hapa, unaujua udhaifu wangu, niombee Bwana kwa kuugua sikuweza kutamkwa.
Kuanzia leo nakataa maombi ya kimwili.
Kuanzia leo nakataa maombi ya kimwili.
Kuanzia leo nakataa kutembea kimwili.
Kuanzia leo nakataa kutembea kimwili.
Kuanzia leo naingia rohoni, natoka mwilini.
Kuanzia leo naingia rohoni, natoka mwilini.
Kila roho inayonivuta nibaki mwilini, niombe kimwili, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Kila roho inayonivuta nibaki mwilini, niombe kimwili, toka kwa jina, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Kila udhaifu wa kiroho, wa kimwili, wewe uliyekuja kuzima moto ndani yangu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Kila udhaifu wa kiroho, wa kimwili, wewe uliyekuja kuzima moto ndani yangu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Asubuhi ya leo, kila udhaifu ondoka, ondoka, ondoka.
Asubuhi ya leo, kila udhaifu ondoka, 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 ondoka.
Anza kuomba.
Kila udhaifu uliotumwa kwenye maisha yangu, ondoka, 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 ondoka.
Udhaifu unaozuia usiombe, udhaifu katika jina, katika jina.
Kila udhaifu wa kutokuomba, wa kutokusali, wa kutokumtumikia Mungu juu ya maisha yangu, udhaifu wowote uliotumwa ndani ya maisha yangu, kwenye ulimwengu wa kiroho, kwenye ulimwengu wa kiroho, ondoka, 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 shatoka prakapela, ondoka, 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 toka kwa jina, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Kemea, kemea udhaifu, udhaifu, udhaifu wa magonjwa, udhaifu, udhaifu wowote wa magonjwa, wa kushindwa, udhaifu wa kiroho, udhaifu wowote, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Nitaomba, nitaongozwa na Mungu katika kila kitu, kwa jina la Yesu.
Nitaomba, nitaongoza na Mungu katika kila kitu kwa jina la Yesu.
Amen. Shika moyo wako.
Fufua tena.
Oh yes.
Kuna watu mlikuwa mnajihukumu, oh nilizini, oh niliua. Ameshaondoa. Ndio maana mimi nakwambia umchezee Bwana. Aniongoza popote.
Nimwandame siku zote.
Cheza namna hii.
Kwa ajili yangu mimi. Aliuawa afariji, nitaongozwa. Usiku kucha. Yesu, Yesu.
Unaweza kuketi. Namhitaji yule mtoto pale. Unaweza kuketi. Naomba mtoto wako dada mwenye dread, nataka nimwombee.
Deeper, deeper.
Huyu mtoto hatakiwi kufa.
Oh yes.
Huyu mtoto hatakiwi kukusumbua usiku.
Oh yes.
Huyu mtoto ni mali ya Yesu.
Oh yes. Deeper, deeper.
Huyu mtoto ni kitu kikubwa. Huyu mtoto atakuwa jiwe.
Prophesy.
Huyu mtoto sio mtoto wa kawaida.
Prophesy.
Hiyo mimba iliingia wakati ambao ulikuwa mjapanga.
Oh yes.
Na kwa sababu mimba hiyo iliingia wakati ambao ulikuwa kwenye huzuni kubwa.
Oh yes.
Eh? Kweli. Wakati hii mimba ya inaingia ulikuwa kwenye huzuni kubwa. Na tangu amekuja kwenye maisha yako huzuni imekuwa ni kubwa. Chukua mtoto asije akanidondoshea.
God deeper.
Huyu mtoto, hey, ndiye atakaye kuvisha.
Go deeper. Prophesy.
Ndiye atakaye kutunza.
Zoom, zoom.
Huyu mtoto aliingia, mimba yake iliingia wakati una maumivu, wakati una vita vikali. Nami namwachilia kwenye madhabahu ya Bwana siku zote za maisha yake
Go deeper.
Deeper, deeper.
atamtumikia Bwana.
Deeper, deeper.
Nimekubariki, nimekuinua,
Deeper, deeper.
Go deeper.
nimekuweka juu.
Yes.
Nakwambia namna ulivyokuja katikati ya mapambano, wewe hautakufa, wewe utaishi.
Yes. Oh yes. Era.
Go deeper.
Yes.
Kupitia wewe ndoa ya baba yako na mama yako ilikuwa ivunjike, lakini kwa sababu wewe upo, watazeeka pamoja,
Deeper, deeper. Yes. Era.
Oh yes.
watazeeka pamoja, watazeeka pamoja.
Oh yes.
Oh yes.
Deeper, deeper.
Ninasema watazeeka pamoja kwa sababu kwenye nyumba yao kuna mtumishi mkubwa wa Mungu.
Watazeeka pamoja.
Oh yes.
Maumivu ondoka ndani ya udada.
Oh yes.
Alizaa mtumishi Karabashantarabos. Machozi haya ni ya mwisho katika jina la Yesu. Hiyo ndoa haitavunjika. Bwana amekusaidia, ameweka fedha tena kwenye mikono yako, hautapoteza fedha. Fedha hiyo ni kwa ajili ya mwanamke huyu alibeba mtumishi kwenye tumbo hili. Bwana amemkumbuka, hatalia tena.
Oh yes.
Karabashantarabos.
Go deeper, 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 deeper.
Wewe, nasema na wewe,
Prophesy.
Deeper, deeper.
malaika wa Bwana, wewe ni kitu kikubwa.
Deeper, deeper. Deeper, deeper.
Nimekuinua kama mhandisi
Oh yes.
Deeper, deeper.
wenye nchi hii,
Deeper, deeper.
Oh yes.
utamiliki na kutawala.
Deeper, deeper.
Oh yes.
Deeper, deeper.
Haleluya, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Unaweza kuketi.
Go deeper. Zoom, zoom.
Usitafute fedha daktari.
Go deeper. Zoom.
Simama daktari.
Prophesy.
Kwenye familia wewe ni wa mwisho, unaonekana wewe ni wa mwisho, lakini mimi nakupa Biblia.
Prophesy. Ndio.
Kuanzia sasa utasoma na kuelewa.
Amina.
Wewe unahitaji fedha, unahitaji neema, unahitaji neema, unahitaji neema, unahitaji neema.
Go deeper. Prophesy. Zoom, zoom.
Umekuwa Mungu akisema na wewe uelewi.
Amina.
Umekuwa watu wengine wakiua, wakikupa mbinu za kuua, wewe unakataa.
Ni kweli.
Ni kwa sababu ndani yako uko uweza, iko mbegu ya kimungu. Na kukabidhi Biblia sio ili ukachunge kondoo wa Bwana, ili kila swali utakayojiuliza kuanzia sasa Bwana akufunulie kupitia neno lake.
Deeper, deeper. Prophesy.
Go deeper. Zoom.
Hey.
Usihangaike na mambo ya ulimwengu huu.
Prophesy.
Wewe ni mbarikiwa.
Oh yes.
Wanawake wengi wa kipepo wamekuwa wakikutafuta.
Mm.
Wakikutafuta wazini na wewe. Namuona mwanamke ulipanga kuzini na yeye, baadaye ukakosa amani. Na amekuchukia, amekublock. Nenda kamhubirie Injili.
Oh yes.
Nenda kamhubirie Injili.
Deeper, deeper.
Umekuja hapa mimi niachilie shamba. Shamba. Nifute kesi inayoendelea kuhusu ardhi.
Bakute. Oh yes. Deeper, deeper.
Nifute kesi.
Professor.
Kuna kesi inaendelea inayokuhusu kuhusu ardhi.
Professor.
Go deeper.
Deeper, deeper.
Mungu wa mbinguni amekusaidia. Sasa hivi hakuna surprise kwenye maisha yako tena.
Mm. Oh yes.
Nimekubariki.
Go deeper.
Naachilia macho yako ya kiroho yakafunguke ukaone maadui zako. Hautaaibika katika jina la Yesu. Mume tayari.
Go deeper. Go deeper. Oh. Prophesy.
Mume.
Zoom, zoom, zoom. Go deeper.
Mimi. Mimi mimi mimi.
Deeper.
Mimi mimi mimi. Mimi uko kwenye dilema. Uko kwenye dilema. Wako wanaume wawili. Hujui yupi ndo yupi. Yupo mwanaume mrefu mweusi.
Deeper.
Hey.
Yupo mwanaume tayari. Hutaki masuala ya ndoa, lakini ni mpango wa Mungu uende kwenye ndoa.
Mm. Oh yes.
Na watu wa Morogoro watakuja kukushangilia.
Go deeper. Prophesy. Deeper.
Usipokubali ndani yako ukaenda kwenye ndoa utaumizwa tena.
Ah yes.
Go deeper.
Watu wa Morogoro watakuja kukushangilia. Ni wakati wa wewe kwenda kwenye ndoa.
Go deeper.
Na ni mpango wa Mungu uende kwenye ndoa. Na baada ya kwenda kwenye ndoa utachukua mahindi na kupeleka Kenya.
Prophesy.
Yeah. Alutwa kaparasu.
Inuka umwambie Yesu asante.
Go deeper.
Wewe baba mwenye mtoto njoo.
Prophesy. Go deeper. Zoom, zoom.
Wewe baba mwenye mtoto.
Yeah.
Zoom, zoom.
Unaenda kuolewa?
Oh yes.
Njoo.
Antukadabash.
Go deeper.
Achia moyo wako. We, achia maisha yako kwa jina la Yesu. Achia roho ya kubishana na Mungu. Toeka pepo unasema huyu hawezi kuolewa. Shikana kwa jina la Yesu. Huyu dada ataolewa, ni wakati wake.
Go deeper. Zoom.
Huyu ni mtoto wangapi? Mmeshambatiza? Mama yake yuko wapi? Mama njoo.
Go deeper. Zoom.
Unaona nguo aliyovaa? Huyu atakuwa hapa. Mshavaa gauni jeupe. Mshabariki ndoa kanisani? Mshike mkono.
Oh yes. Prophesy.
Hakuna chini ya jua hili mwanamke mwingine Yesu amemchagua huyu.
Oh yes.
Hivyo hivyo na tabia zake, hivyo hivyo na ugumu wa moyo, hivyo hivyo. Ulikuwa unamuuliza ni yeye si yeye? Nataka nikwambie ni yeye.
Oh yes.
Yeah.
Ni yeye.
Deeper.
Deeper.
Ni yeye, ni yeye, ni yeye anaweza.
Professor. Professor. Deeper, deeper.
Yesu ni yeye, ni yeye, ni yeye anaweza.
Imako bakata dabasko bariados. Zajubi akata.
Yaani hivi, si kwa sababu kutakuwa na pesa, ni kwa sababu kutakuwa na hela ya pilau na kuku.
Oh yes.
Mungu wa mbinguni atafanya hilo jambo mwenyewe.
Hey.
Usiwaze ukumbi, usiwaze matarumbeta, usiwaze kamera.
Oh yes. Eh.
Bwana atavuta watu
Oh.
Oh yes.
watakusaidia hilo jambo la kubariki ndoa.
Hey.
Usijiulize ni Mungu au si Mungu, ni Mungu.
Oh yes.
Na huyu ni ubavu wake.
Oh yes.
Oh yes.
Na nafunga masikio ya watu wote ambao wanaona kama sio yeye.
Oh yes.
Bwana amemtuma kwenye maisha yako, wewe ndio umbadilishe.
Yeah.
Mtu mwingine hawezi kumsaidia huyu dada. Leo ninakubariki. Karabashantarabos. Baba, nakushukuru Mungu uliyemimina.
Amen.
Ambariki mwanaume huyu akamiliki fedha.
Oh yes. Amen.
Pokea neema ya Mungu katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Hilo gauni mama yako atavaa muda sio mrefu.
Oh yes.
Pendeza mama.
Prophesy.
Mama yake atavaa nini?
Muda si mrefu.
Mama yake atafanya nini?
Atavaa muda si mrefu.
Sema nitaongozwa na Bwana.
Nitaongozwa na Bwana.
Mwezi wa 8 sitaishi kwa kupapasa.
Mwezi wa 8 sitaishi kwa kupapasa.
Bibi, Mungu amekuponya.
Oh yes.
Simama.
Prophesy.
Prophesy.
Umetokea wapi? Kigoma. Eh? Umetokea wapi? Umetokea wapi?
Mimi natokea Kigoma.
Deeper, deeper, deeper.
Prophesy.
Wewe hauumwi. Hauumwi, ni uchawi wa muda mrefu ambao umefanyika kwenye maisha yako. Uchawi wa muda mrefu umefanyika kwenye maisha yako, lakini hauna matatizo ya hospitali na unarudi Kigoma na aliyekusumbua anaenda kuzikwa.
Yes.
Shika miguu yako.
Deeper, deeper.
Jina la Yesu linaponya. Shika miguu yako. Jina la Yesu linaponya. Natamka uponyaji kwenye hiyo miguu, uwe mzima katika jina la Yesu. Utembee. Pepo mliofunga huyu mama, ondoka, hauna nafasi, ataishi kwa jina la Yesu. Maumivu ondoka kwa jina la Yesu, utaishi.
Oh yes.
Usiogope.
Zoom,
Dada mwenye miwani, unasoma, kwa nini hausomi?
Prophesy.
Kwa nini hausomi? Kwa nini hauendelee kusoma? Kwa nini hausomi?
Deeper, deeper. Prophesy.
Kwa nini hausomi? Kwa nini hausomi? Dada mwenye nguo ya kijani, kazi ya nabii ni kukueleza mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Ukiringa adui anaendelea kukamata maisha yako.
Oh yes.
Unaishi na nani?
Na mwanaume.
Kasema na mwanaume. Nawapenda wanaume, wanaume wote wabarikiwe.
Oh yes.
Huyu mwanaume amekuoa ndoa? Njoo.
God prophesy.
Kama Nabii Olivia aishi, kama Nabii Olivia aishi tu na mwanaume, na wewe unatoka kwenye hiyo aibu.
Prophesy.
Amen.
Amen.
Hicho kitu kinakuumiza moyo wako sana. Mungu, mimi nataka niolewe, basi nijue hapa navumilia, lakini wewe mtu kanioa, wazazi wangu hawajala mahali, sijui nini na nini, haeleweki. Mungu basi nitoe hapa. Siku tatu zilizopita ulipitia ugomvi na huyu mtu, ukamwambia Mungu nitoe kwa huyu mtu. Mbona umwekei mic, unaona wivu? Wewe si hutaki kuoa?
Deeper, deeper. Prophesy.
Huyu mtu anamchukua huyu dada, wewe sitaki. Siku tatu hizi ulikuwa unataka ukope 80,000 uondoke.
Zoom.
Ndio, usiondoke.
Oh yes.
Ana mapepo.
Deeper, deeper.
God
Prophesy. Zoom.
Ulimwomba hela ya kitu fulani, kila siku yeye anaga hela.
Mm.
Ndio anakuwa na kazi. Kuanzia sasa anaenda kuwa na kazi kwa sababu anakuhusu.
Oh yes.
Usimwache.
Oh yes.
Kuanzia leo usimwombe tena hela. Mungu anaenda kukubariki wewe.
Oh yes. Prophesy.
Hivi hivi vitu vya kupika pika vinaenda kuzidi. Unafanya shughuli gani?
Nakaanga mihogo na kukeki.
Hey!
Oh yes. God prophesy.
Prophesy.
Anapika pika vitu,
Zoom.
Zoom.
anapika pika vitu, anakaanga kaanga vitu.
Hey, yes.
Ni miogo eh?
Hey, takata.
Ni miogo eh? Na leo asubuhi nimekula miogo ya kukaanga ya Uswahilini.
Oh yes. Yeah.
Hivyo hivyo vitu.
Come on.
Utauza miogo, utauza miogo.
Ndio. Ndio.
Naona unaficha 600,000 chini ya godoro.
Oh yes. Prophesy.
Hapo chini. Usimwache, ataokoka na atajazwa Roho Mtakatifu. Ndio. Na usiseme ni upande kwa familia yake ni wana Muislamu. Haimuhusu Mungu, ni mwaminifu.
Oh yes.
Baba, asante, naponya kila jeraha ndani ya msichana huyu, hatoaibika katika jina la Yesu.
Asante kwa kumwokoa mwenzi wake. Amen. Simama juu yake.
God zoom, zoom, zoom. Prophesy.
Shika tumbo lako. Joka uliye ndani yake, ondoka. Joka uliye ndani yake huyu, bye bye. Nasema na wewe, ondoka. Toka kwenye tumbo lake, mwachie akafanikiwe sasa. Akawe akauze mchele sokoni. Pokea na wewe basi.
Napokea kwa jina la Yesu.
Toka ndani yake kwa jina la Yesu. Joka uliye ndani, joka uliye ndani, shika na ondoke. Fanya haraka, achia maisha ya dada huyu katika jina la Yesu. Joka uliye ndani, kanisa nyosha mkono kwake, ameteseka sana. Ondoka, fanya haraka kwa jina la Yesu. Shika na ondoke, fanya haraka, fanya haraka katika jina la Yesu.
God deeper, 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 zoom, zoom.
Jambo gani lililo gumu la kumshinda Mungu Baba? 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 Simama kwa miguu yako. Cheza namna hii. Jambo gani lililo gumu la kumshinda Mungu Baba? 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 Magonjwa gani yaliyo magumu ya kumshinda Mungu Baba? Jambo gani lililo gumu la kumshinda Mungu Baba?
Cha sadaka.
Aibu gani lililo gumu la kumshinda Mungu Baba? Jambo gani lililo gumu la kumshinda Mungu Baba?
Vigelegele kwa Yesu.
Mateso gani lililo gumu la kumshinda Mungu Baba? Jambo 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 gani lililo gumu la kumshinda Mungu Baba? Magonjwa gani yaliyo chini ya kumshinda Mungu Baba? Jambo gani lililo gumu la kumshinda Mungu Baba?
Unaweza kuketi. Karibu sana katika ibada yetu siku ya Jumatano jioni, tutakutana na neno la Mungu. Karibu sana katika ibada yetu siku ya Ijumaa jioni, tutakutana na neno la Mungu. Karibu sana siku ya Jumanne na Alhamisi, Nabii Olivia na Apostle Elisha wanakuwa mahali hapa tukimtumikia Mungu. Mama yuko wapi? Joka iliyokufunga miaka mingi nimelifunga katika ulimwengu wa roho na liachilia chini ya miguu ya Yesu. Utashinda sasa. Jisalimishe kwa Yesu. Ondoka na usirudi tena kwa mwanamke huyu kwa jina la Yesu Kristo. Na atamka uzima, ataishi, hataota ndoto za kuingiliwa na nyoka. Mama yuko wapi?
Yuko nyumbani.
Baba unaishi nao hapa au wako mkoani?
Mkoani.
Hapa umekuja kufanya nini da?
Niko kazini.
Usirudi kule. Usirudi sasa hivi. Baraka yako iko Dar es Salaam. Usirudi wapi? Umeshaokoka wewe? Baba.
Uliokoka lakini hujaelewa. Eh? Eh? Ondoka bwana Mwarabu. Kwa jina la nani? Uliokoka lakini hujaelewa. Naomba urudie kuokoka. Ukirudia kuokoka, kuna uwezo wa ajabu utaingia ndani yako ambao utaondoa hizi nguvu za giza ninazoziona.
Professor.
Inua mkono wako wa kuume juu mmoja, nimwapishe pepo ambaye anasema huyu msichana hatofanikiwa, hata aombewe, hata aende kanisa gani.
Deeper, deeper.
Maumivu ondoka ndani ya moyo wa msichana. Mwalimu njoo mkumbatie. Maumivu ondoka. Ondoka maumivu. Mkumbatie. Amekosa upendo. Wewe ni mchungaji.
God pasu.
Simama. Uliwahi kuhubiri Injili? Huyu hapo mbele. Uliwahi kuhubiri Injili? Unaendelea kuhubiri? Mungu hataki chochote cha kwako, anataka umtumikie. Na unaenda kwenye viwango vingine vya utumishi.
God pa.
Yes.
Achana na hao watu wanaokuvunja moyo.
Deeper, deeper.
Toka, mwachie. Wanakuvunja moyo, wanakuambia mambo mengi, wanakuletea mambo mengi. Umeshaoa? Eh?
Sawa.
Watoto wangapi?
Moja.
Hapa Yesu amekuleta niachilie mafuta. Achana nao. Si umemaliza mfungo? Si umetoka kumaliza mfungo? Pigia Yesu makofi.
God comes to prophesy.
Na nafungua huduma yako tena. Kuna mahali Mungu alikutuma uende ni vijijini ukakataa. Wewe dada unione kwenye nani? Kuna mahali Mungu alikutuma haukuwa na pesa. Kwa hiyo haukwenda si kwa sababu haukutaka. Ananiambia nikutie mafuta. Wewe ni mtumishi wa Mungu.
God pasu.
Hutofanya kazi yoyote duniani. Kazi yako ni kuhubiri Injili, ni kuponya kama anavyofanya Nabii Olivia. Wewe una neema ya kuchunga, atakuvisha, atakulisha, atakutunza, atakuheshimisha. Kwa sababu mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Mimi naiona heshima kwako.
Zoom, zoom.
Usihangaike na hao wachungaji.
Oh yes.
Usihangaike na hao mitume na wainjilisti wanaokuvunja moyo. Kazi yako duniani sio duka. Nifungue kaduka kadogo kaniuzi, wacha nivue na viatu.
God pasu.
Nifungue kaduka kadogo.
Hey.
Tukiitwa na Mungu tunaishi kwa kumtegemea.
Oh yes.
Anataka akuongoze uanze kumtegemea yeye.
Oh yes.
Usitegemee wanadamu, huwa wanachoka, huwa wanagairi, huwa wanahama kanisa, huwa wanakata tamaa.
Ndio.
Oh yes.
Sema nitamtegemea Mungu.
Nitamtegemea Mungu.
Sema nitamtegemea Mungu.
Nitamtegemea Mungu.
Sema nitamtegemea Mungu.
Nitamtegemea Mungu.
Ninaachilia mafuta. Si kawaida yangu kupaka watu mafuta. Nyosha mkono kanisa. Huyu mtumishi anaenda kuwasha moto. Huyu mtumishi anaenda kutumiwa na Mungu. Hatakosa mavazi, hatakosa chakula. Watu wa maana watakuja kwake, wataona nguvu za Mungu za uponyaji kuanzia leo. Bwana anataka umtegemee, usizitegemee akili zako. Baba, nakushukuru, nambariki na muinua juu na komboa mikono yake, hata kama alioa kwenye ukoo wa watu maskini, kwenye ukoo wa watu wafanikiwe.
Oh yes. Oh yes.
Huyu mwanamke ni mwili mmoja na yeye.
Amen.
Hey.
Ninaita fedha kutoka kaskazini, kusini na mashariki.
Hey. Hey. Hey.
Fedha ikufuate kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Itakodabos.
Fedha ikufuate.
Yes.
Sema fedha nifuate kwa jina la Yesu.
Fedha nifuate kwa jina.
Imekuwa. Simama kwa miguu yako. Pastor, hii utakula kupitia hii, utavaa kupitia hii, chochote, na maadui zako usipigane nao tena. Lakini baada ya ibada naomba nikuone. Mpige Yesu makofi. Inua sadaka yako ya kinabii juu. Ibada yetu imefika mwisho. Ibada yetu inaanza saa 3 kamili kwa sababu ya maelekezo ya Wizara ya Afya kwa habari ya ishu ya corona. Tumezidisha muda kidogo kwa sababu tutaka kufundishwa neno. Inua sadaka yako ya kinabii juu.
Shukuru kwa muujiza wa kumsaidia baba na mama huyu kuanza kuongozwa na wewe. Nakemea hali ya kutegemea akili, kutegemea wanadamu, kutafuta msaada kwa wapagani. Roho Mtakatifu uliyetulisha, uliyetunywesha, tuliyekusifu, tuliyekuabudu, natamka mwanzo mpya kwa mama huyu, kwa dada huyu, kwa kijana huyu, katika jina la Yesu. Nimebariki matoleo haya, yataleta miujiza katika maisha yao, katika jina la Yesu nimeomba na wote tuseme amen. Praise team, karibu kwa ajili ya wimbo. Unaweza, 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 hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Ee Yesu, unaweza, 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 hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Ee Yesu, unaweza, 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 hakuna jambo
Amen. Wako watu samahani nilisahau kutangaza, wewe ambaye ulikuja na sadaka ambayo uliahidi alipokuja yule mtumishi kutoka Uganda, unaweza kuweka miguuni kwa nabii, nitakutamkia neno. Amen. Weka tu miguuni, wewe ambaye ulikuja na ile bahasha, na wewe ambaye haujaweza kuileta, Mungu akakupe fedha. Weka kwenye miguu ya nabii, kwa sababu neno litamkwa la kinabii. Amen. Ubarikiwe na Bwana. Karibu praise team.